Familia moja mjini Mombasa inalilia haki baada ya jamaa yao kupigwa risasi na wahalifu katika mtaa wa Karama, eneo bunge la Nyali. Judy Ndunda Kamene aliyekuwa mfanyabiashara wa duka la Mpesa aliuawa na genge hilo mita chache karibu na nyumba yake. Genge hilo linadaiwa kutoweka na pesa na simu na kufikia sasa hakuna mshukiwa aliyekamatwa. Francis Mtalaki anaarifu.
Hali ya wasiwasi imetanda mtaani Karama huko Nyali baada ya genge la vijana wenye silaha kumpiga risasi Judy Ndunda Kamene, mfanyabiashara wa duka hili la Mpesa. Kamene aliuawa mita chache kutoka makazi yake. Wahalifu hao wanadaiwa kutoroka kwa kutumia pikipiki iliyokuwa imeegeshwa na kutoweka na pesa na simu mbili.
Sasa kuingia hapo tu niwagojee, ndio tukasikia mlio wa risasi. Kauliza mabisto wenye tulikuwa na wao, bwana, hiyo ni mlio wa risasi? Wakaniambia Cyrus, risasi kweli inatoka wapi hapa? Kawaambia mimi nishasikia mara mingi mlio wa risasi, hiyo ni risasi.
Risasi ya pili kutokezea, najaribu kufungua mlango, naona pikipiki kwa hapo, watu wanapanda wanaondoka.
Kabla auawe tulikuwa na yeye, tukafunga duka vizuri. Mimi nikaenda kula sapa pale kwa hoteli. Kulapo ndo anti yangu mdogo mwenye walikuwa naye. Kaona amekuja amekimbia, ananiambia Singi, anti yako amepigwa risasi.
Simu ya marehemu ilipatikana Bongoni, kilomita kadhaa kutoka hapa, na sasa iko mikononi mwa maafisa wa DCI wanaoendeleza uchunguzi. Upasuaji uliofanyika umethibitisha kuwa Kamene alifariki kutokana na risasi tatu, moja kwenye shingo na mbili kifuani. Familia inalia haki huku wakielezea hofu ya usalama wao, kwani hili siyo tukio la kwanza.
Kama walikuwa wamekuja hapa mapema tena, alafu wanasema motorbike yake ilikuwa imesimama, yao ilikuwa imesimama pale kwa mlango.
Jamani, mi naomba ukweli utendeke na haki itendeke juu ya dada yangu. Juu ndiye alikuwa tegemeo letu, hata kwa nyumba ndio tegemeo letu. Sasa tumeachwa hivyo.
Duka hili limesalia kufungwa huku hofu ikitanda miongoni mwa wakazi pamoja na wafanyabiashara katika mtaa huu, familia ikidai haki, wakati ambapo wakisema kwamba uchunguzi unaendelea na maafisa wa polisi unaendelea kwa mwendo wa kobe. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Kongowea, kaunti ya Mombasa.